Turn with me to 1 Corinthians chapter 15 and verse 10.
Fungua pamoja na mimi Wakorinto wa kwanza 15:10.
Go ahead. 1 Corinthians 15 and verse 10.
Wakorinto wa kwanza 15 na mstari ule wa 10 inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Go ahead. Wow. Wow. Amen.
Amen.
I'm sharing on the subject I've entitled
Na kushirikisha somo nililoliita
The MINDSET FOR GROWTH.
Akili ya ukuaji,
The mindset.
mfumo wa ukuaji, mfumo wa akili wa ukuaji.
Everything starts with what is inside you.
Kila kitu kinaanza na kile kilicho ndani yako.
If you are blank inside, you will be blank outside.
Kama we ni mtupu ndani, utakuwa mtupu nje.
If you are defeated inside, you will be defeated outside.
Kama umeshindwa ndani, utakuwa umeshindwa nje.
If you are small inside, you will be small outside.
Kama we ni mdogo ndani, utakuwa mdogo nje.
What you see outside is a reflection of what is inside.
Unachokiona nje ni taswira ya kile kilichopo ndani.
When you are trying to stretch your church is not growing,
Ukijaribu kuliongeza kanisa lako na halikui,
or stretching your business,
au ukijaribu kuongeza biashara yako,
there is nothing wrong with your business.
hakuna tatizo na hiyo biashara.
I'm going to be a bit rough.
Leo nitakuwa mgumu kidogo.
The stagnation of your business or your project or your church is a reflection of your stagnation inside.
Kukwama kwa biashara yako au mradi wako au kanisa lako, taswira ya kukwama kwako ndani.
So what surrounds you is a reflection of what is inside.
Kwa kile kinachokuzunguka ni taswira ya kile kilichopo ndani.
But look at what Paul says.
Lakini angalia kile ambacho Paulo anasema, kwa neema ambayo Mungu amenipatia,
By the grace God has given me, I am what I am.
niko hivi nilivyo.
Everything starts with grace.
Kila kitu kinaanza na neema.
Listen.
Sikiliza.
There is a difference between grace and rank.
Kuna tofauti kati ya neema na
Rank.
vyeo.
You can have rank, but you have no grace.
Unaweza kuwa na cheo lakini hauna neema.
You can have grace, but no rank.
Unaweza kuwa na neema lakini hakuna cheo.
So, Saul
Kwa hivyo Sauli
had rank,
alikuwa na cheo
but he had no grace.
lakini hakuwa na neema.
David had grace, but no rank.
Daudi alikuwa na neema lakini hakuwa na cheo.
David killed thousands.
Daudi aliua maelfu, alikuwa na neema
He had grace in the area of war.
katika eneo la vita alikuwa na neema lakini hakuwa na cheo.
He had grace, but he had no rank. But Saul, he had rank.
Lakini Sauli alikuwa na vyeo, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni komanda mkuu, lakini hakuweza kupambana na Goliati.
He was the king. He was the commander in chief. But he could not fight Goliath. But David, eventually,
Lakini Daudi baadaye
he had both
alikuwa na vyote, alikuwa na neema na vyeo.
grace and rank. So what comes first in your life
Kwa kinachokuja kwanza katika maisha yako ni neema.
is grace. Therefore, you must know your grace.
Kwa kwanza lazima ujue neema yako.
Once you know your grace, no one can intimidate you.
Unapoijua neema yako, hakuna atakayeweza kukutisha.
Jesus.
Yesu.
Once you know your grace, there is no one who can intimidate you.
Unapoijua neema yako, hakuna anayeweza kukutisha.
And I pray for you that you will grow in your grace.
Na ninakuombea kwamba wewe utakuwa katika neema yako.
That's why Paul says,
Ndio maana Paulo anasema kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu, sio kwa kukiri, lakini kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo.
by the grace of God, not by might, not by degrees, but by the grace of God, I am what I am. You may not like me, but that's the grace.
Unaweza usinipende, lakini hiyo ni neema.
You may try to compete with me, but that's the grace.
Unaweza kushindana na mimi, lakini hiyo ni neema.
You may say I'm proud, but it is the grace.
Unaweza ukasema najivuna, lakini ni neema.
And look what he says.
Na angalia inachosema, na neema ya Mungu ndani yangu
And the grace of God within me was not without effect.
haikuwa bila athari.
In other words, there were results.
Kwa maneno mengine, kulikuwa na matokeo.
True grace is seen by results.
Neema ya kweli inaonekana kupitia yale matokeo.
The area where you have results, don't waste your time working where there are no results.
Eneo ambalo na matokeo, usipoteze muda wako ukifanya kazi pasipokuwa na matokeo.
If you are with your children, if you are at Sunday school, children's church, all the children, they sleep.
Kama uko katika Sunday school, katika kanisa la watoto, watoto wote huwa wanalala,
They don't even want to come.
hata hawataki kusikiliza.
You like it, but there are no results.
Wewe unapenda, lakini hakuna matokeo.
From today, you shall operate where you have results.
Kuanzia leo wewe utatenda kazi pale ambako unatoa matokeo.
I say where you have results.
Nasema pale penye matokeo.
Know the area where you are effective.
Tambua eneo ambalo wewe una athari.
Sharabasata. So you can have grace, but you have no rank.
Kwa unaweza kuwa na neema lakini hauna vyeo.
So don't be intimidated by people who have been given ranks and they have no grace.
Kwa usitishwe kwa wale watu ambao wamepewa vyeo lakini hawana neema.
Hello, hello, hello.
Hello, hello.
This world is a confusing world.
Dunia hii ni dunia iliyochanganyikiwa.
Don't worry, because God, in the fullness of time, oh yes, in the fullness of time, David shall appear.
Nyie usijali, kwa sababu Mungu katika utimilifu wa nyakati, ndio katika utimilifu wa nyakati Daudi atatokea.
I said, David shall appear.
Nasema Daudi atatokea.
David shall appear.
Nasema Daudi atatokea.
He has not been invited, but he shall appear.
Hajakaribishwa, lakini atatokea.
Meanwhile, he is in the bush.
Kwa wakati huu yuko katika vichaka, anapambana na dubu, anapambana na simba.
He's fighting the bear. He's fighting the lion. God is preparing him.
Mungu anakuandaa wewe.
God did not start preparing you when you got born again. He began preparing you from your mother's womb.
Mungu hajaanza kuandaa wewe wakati umeokoka, ameanza kuandaa wewe toka tumboni mwa mama yako.
That's why you were born from that father.
Ndio maana ulizaliwa na huyo baba.
You needed just that father.
Ulimhitaji huyo baba.
That's why you were born from that mother.
Ndio maana ulizaliwa na huyo mama.
You needed that mother.
Ulimhitaji huyo mama.
That's why you went through those problems.
Ndio maana ulipitia hayo matatizo.
You needed those problems.
Uliyahitaji hayo matatizo.
That's why you encountered those enemies.
Ndio maana ulikutana na hao maadui.
You needed those enemies.
Uliwahitaji hao maadui.
It was part of your shaping.
Ilikuwa ni sehemu ya kutengenezwa kwako.
It was part of your preparation.
Ilikuwa ni sehemu ya maandalizi yako.
I came to tell you there is a big difference.
Nimekuja kuambia kuna tofauti kubwa katika shule ya wanadamu na shule ya Roho Mtakatifu.
The school of man and the school of the Holy Spirit. The Bible school and the school of the Holy Spirit.
Biblia inasema na shule ya Roho Mtakatifu.
Excuse me.
Tafadhali.
That's why the Bible says all things all things work together for good to those who love the Lord.
Ndio maana Biblia inasema mambo yote, mambo yote vinafanya kazi kwa ajili ya mema kwa wale wanaompenda Bwana.
Not some things.
Sio baadhi ya vitu, vitu vyote.
All things. It simply means even the painful things, they work together for good.
Hiyo inamaanisha hata vitu vya maumivu vinafanya kazi kwa ajili ya mema.
It simply means even the negative things will work out for your good.
Hiyo inamaanisha hata vitu vibaya vitafanya kazi kwa ajili ya mema yako.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Number one, because you love God.
Jambo la kwanza, kwa sababu unampenda Mungu.
Number two, you are called.
Jambo la pili, umeitwa.
Number three, according to his purpose.
Jambo la tatu, sawa sawa na kusudi lake.
So there is nothing that can destroy God's plan over your life.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibu mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Grace, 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 Grace.
Neema, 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 Neema.
Know your grace.
Jua neema yako.
Know the area of your authority.
Itambua eneo la athari ya mamlaka yako
And be an expert in that area.
na uwe mtaalamu katika hilo eneo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Stop competing with another man.
Acha kushindana na mtu mwingine.
Learn what you can learn from others.
Jifunze unavyoweza kujifunza kwa wengine.
I attended service this morning.
Nilihudhuria ibada asubuhi ya leo.
What blessed my heart was the heart of your pastor, the heart of your apostle.
Kilichobariki moyo wangu ni moyo wa mchungaji wenu, Moyo wa mtume.
He was talking about winning souls.
Alikuwa anazungumzia kuvuna roho, roho tu.
Just souls. I said, wow.
Nikasema wow,
I am happy he is still focused.
kwamba
He is still focused.
bado yuko kwenye mstari
In fact, he is now more mature
na sasa hivi ana uhakika zaidi
than he was ever before.
zaidi alivyokuwa hapo awali.
Oh, let's give a clap offering to God for Apostle Ndegi.
Tumpige makofi, tumpige makofi kwa ajili ya mtume Ndege.
I was blessed by that message.
Nilibarikiwa na huo ujumbe wa nguvu kabisa.
Powerful, powerful. It's very, very rare to find such messages
Mara chache sana utakutana na jumbe za namna hiyo,
because people are talking about money, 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 not souls.
kwa sababu watu wanazungumzia fedha, fedha, fedha tu.
I acknowledge the presence of my daughter, Basilisa Ndonte Reverend,
Natambua uwepo wa binti yangu Basilisa,
one of our directors in the ministry. God bless you.
mmoja wa wakurugenzi wetu katika huduma. Mungu akubariki.
Know the grace.
Tambua neema.
Now look at this.
Sasa angalia hii.
Then he says, number one, what I am, guys.
Alafu anasema jambo la kwanza,
Guys. You don't know guys.
Gayo.
You know guys.
Guys, watu.
You know guys.
Yes, watu.
Let's use American language. What I am today
Vile nilivyo leo ni neema.
is grace. What you are seeing here today, it is grace.
Kile unachokiona hapa leo ni neema.
And they have been growing in it.
Na wamekuwa wakikua katika hiyo.
And now they are about to run very fast.
Sasa wanaenda kukimbia kwa haraka sana.
Then he says,
Alafu inasema
I worked hard
nilifanya kazi kwa bidii
more than all these apostles.
zaidi ya mitume hao wengine wote.
Is he proud?
Je, ni kiburi au kujivuna?
No.
Hapana.
So in other words, grace is not license for laziness.
Kwa maneno mengine, neema sio kibali cha uvivu.
He said, by the grace, I am what I am.
Ni kwa neema niko hivi nilivyo, lakini nilifanya kazi kwa bidii.
But I worked very hard. Church growth,
Ukuaji wa kutanuka,
expansion, church growth, just like that.
ukuaji wa kanisa,
You are doing very well. Church growth
ukuaji wa kanisa
is not for the lazy Christian,
sio kwa Wakristo wavivu,
not for the lazy pastors.
sio kwa wachungaji wavivu.
Church growth is hard work.
Ukuaji wa kanisa ni kufanya kazi kwa bidii.
I worked very hard.
Alifanya kazi kwa bidii.
Do you know what it means to work very hard?
Unajua inamaanisha nini kufanya kazi kwa bidii?
Prayer, that's hard work.
Maombi. Hiyo ni kazi, kufanya kazi kwa bidii.
Fasting, that's work.
Kufunga, hiyo ni kazi.
Studying the word, that's work.
Kulisoma neno, hiyo ni kazi.
Preparing, that's work.
Kujiandaa, hiyo ni kazi.
Preaching, that's work.
Kuhubiri, hiyo ni kazi.
Teaching, that's work.
Kufundisha, hiyo ni kazi.
Discipling, that's work.
Kuongoza wanafunzi, hiyo ni kazi.
Follow up, that's work.
Kufuatilia, hiyo ni kazi.
Are you hearing what I'm saying?
Unanisikia ninachokisema?
But the pastors of these days are lazy.
Lakini wachungaji wa nyakati hizi ni wavivu.
It's like pastors' conference.
Ni kama semina ya wachungaji.
All of you today, I ordain you as pastors.
Leo wote nasimika kuwa wachungaji.
Him, he ordained his own few people there.
Yeye aliwasimika watu wake wachache.
But if you are here,
Lakini kama uko hapa
at least for 1 hour, you are a pastor.
hata kwa lisali moja, wewe ni mchungaji.
When you go out, it's okay.
Utakapotoka huko ni sawa.
Now listen.
Sasa sikiliza,
Any expansion in any area,
kutanuka kokote katika eneo lolote ni kufanya kazi kwa bidii.
it's hard work. The enemy number one to your prosperity, to your expansion, to your success is laziness, not the devil.
Adui wa kwanza kwa ajili ya kustawi kwako, kwa ajili ya kutanuka kwako, kwa ajili ya mafanikio yako ni uvivu, sio shetani.
Laziness.
Uvivu.
So Paul says, I have worked very hard.
Kwa hiyo Paulo anasema nimefanya kazi kwa bidii.
Waking up.
Kuamka asubuhi mapema, kuamka saa 11 alfajiri, hiyo ni kazi kwa bidii.
Waking up 5 a.m. That's hard work. Praying.
Kuomba, hiyo huko ni kufanya kazi kwa bidii.
That's hard work. Fasting 3 days, 7 days.
Kufunga siku 3, siku 7, hiyo ni kufanya kazi.
That's hard work. Reading the word, studying the word, scripture, interpreting scripture.
Kulisoma neno, kujifunza neno, maandiko, kutafsiri andiko, hiyo ni kazi.
That's hard work. Preparing your teaching, systematic teaching, to train your church, to train your members.
Kuandaa mafundisho yako kimkakati, kufundisha kanisa lako, kufundisha watu wako, hiyo ni kazi.
It is hard work. The principles I am saying to you, they apply even in your business.
Kanuni ninazokuambia wewe zinafanyika hata katika biashara yako,
They apply to you as a student.
zinafanya kazi kwako kama mwanafunzi.
You want to go far.
Unataka kwenda mbali,
There are certain things you have to cut off from your life.
kuna baadhi ya vitu lazima uviondoe kwako.
Those who train for gold medals.
Wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya kupata medali za dhahabu,
We are about to have another Olympic Games in Japan.
tunakaribia kuwa na michezo mingine ya Olympic kule Japan.
You know what those athletes go through.
Unajua wale wanariadha wanachopitia.
You may not like their private life.
Unaweza usipende maisha yao binafsi.
They deny themselves so many things.
Wanajikatalia mambo mengi sana.
They wake up 4 a.m.
Wanaamka saa 10 alfajiri wakikimbia, wakienda milimani na kushuka chini.
running, going up the mountain and coming down. They put too much sacrifice on themselves.
Wanajitoa mno.
And we want to be powerful preachers.
Na tunataka kuwa wahubiri wa nguvu, tunataka kuwa wachungaji wenye nguvu.
We want to be powerful pastors. Show me your program.
Nionyeshe ratiba yako, ratiba yako binafsi ya maombi.
Your personal program of prayer. Show me your personal program of studying the word.
Nionyeshe ratiba yako binafsi ya kulisoma neno.
Show me your personal program of studying the word
Nionyeshe ratiba yako binafsi ya kujifunza neno
and even other good Christian books.
na hata vitabu vingine vizuri vya Kikristo.
That's why we are not stretching ourselves. We are on the same level.
Ndio maana hatutanuki, tuko kwenye kiwango hicho hicho.
Can you read for me 1 Corinthians 5,
Wakorintho wa kwanza 10.
chapter 10? Can you read verse 15?
Wakorintho wa kwanza 10:15 inasema, nasema kama na watu wenye akili,
Uh-huh.
lifikirini ninyi ninenalo.
I am speaking to people who can at least reason.
Nazungumza nanyi kama watu wenye akili.
In other words, many times we need to reflect
Kwa maneno mengine, mara nyingi tunahitaji kuweka taswira katika maisha yetu.
in our life. And let's also move quickly because of time.
Na twende kwa haraka kwa sababu ya muda, sitaki kukaa kwa muda mrefu.
I don't want to stay long. 2 Corinthians chapter 10 and also verse 15 to 16.
Wakorintho wa pili 10 na mstari wa 15 na wa 16 inasema, wala hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, yaani katika taabu za watu wengine, bali tulikuwa na tumaini ya kwamba imani yetu ikuwapo tutakuzwa kwenu kwa kadiri ya kipimo chetu na kupata ziada.
Read.
Mstari wa 16, hata kuihubiri injili katika nchi zilizo mbele kupita nchi zetu. Tusijisifu katika kipimo cha mtu mwingine kwa mambo yaliyokwisha kutengenezwa.
I'm going to read it in my English Bible so that I don't miss out a word.
Nitaenda kusoma kwa lugha ya Kiingereza ili nisilikose neno.
I don't want to miss any word.
Sitaki kulikosa neno lolote.
Look at this.
Angalia hii.
We are not boasting of things beyond measure. So in other words, you are allowed to boast.
Kwa maneno mengine, unaruhusiwa kujisifu.
Tell your neighbor you are allowed to boast.
Mwambie jirani yako unaruhusiwa kujisifu.
Tell your neighbor you are allowed to boast.
Mwambie jirani yako unaruhusiwa kujisifu.
That's not pride.
Hayo sio majivuno.
I say it's not pride.
Nasema sio kiburi.
When you begin to talk of your grace, that's not pride.
Unapoanza kuizungumzia neema yako, hicho sio kiburi.
When you begin to talk what God has done in your life, that is not pride.
Unapoanza kuzungumzia kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako, hicho sio kiburi.
When you begin to speak what God is able to do through your life,
Unapoanza kuzungumzia vile ambavyo Mungu anaweza kufanya kupitia maisha yako, hicho sio kiburi.
that is not pride. Just know the measure. Don't go beyond the measure.
Wewe jua tu kipimo, usiende zaidi ya kipimo.
Look at what it's saying.
Angalia ninachosema.
Not boasting things beyond measure. That is, in other man's labors. In other words, we are not going to boast over another man's labor.
Kwa maneno mengine, hatutajivunia kazi ya mtu mwingine.
Yes, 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 yes. So every man, every woman must know his own work.
Kwa kila mtu, kila mwanamke lazima awe na kazi yake mwenyewe.
Yes, I will say, thank God for what God has done through Apostle Wandamba, through Apostle Ndegi.
Ndio nitasema asante Mungu kwa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia mtume Wandamba, kupitia mtume Ndegi, lakini
But I will not boast of that work.
sitajivunia hiyo kazi.
I will thank God for that work.
Nitamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo kazi,
But I will not boast of that work.
lakini sitajivunia hiyo kazi.
Do you know what I'm going to boast of?
Unajua nitajivunia nini?
What God has done and is doing in my life.
Kile ambacho Mungu anafanya na atafanya kupitia maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be a spectator.
Usiwe unatarajia tu.
A spectator.
Usiwe mtazamaji.
Tell your neighbor, don't be a spectator.
Mwambie jirani yako, usiwe mtazamaji.
We are tired of spectators.
Tumechoka watazamaji.
That's why the churches are not growing.
Ndio maana makanisa hayakui.
That's why there is poverty.
Ndio maana kuna umaskini.
Too many spectators.
Watazamaji ni wengi mno.
Excuse me.
Tafadhali,
I saw so many pastors there.
niliona wachungaji wengi sana kule.
If every man can begin to know the grace of God and begin to work hard, you know what?
Kama kila mtu akianza kujua neema ya Mungu na kuanza kufanya kazi kwa bidii, unajua nini?
Some of you, you will have bigger churches than even your father's church.
Baadhi yenu mtakuwa na makanisa makubwa zaidi hata kanisa la baba yako, baba yenu, na bado mtakuwa wanyenyekevu,
And you will still be humble because you know where the grace and the anointing is coming from.
kwa sababu unajua neema na upako unapotokea.
Are you hearing?
Unanisikia?
God forbid that a pastor of this church begins to compete with Apostle Ndegi, the wife, or Apostle Ndegi, the husband, then you are not going far, because you are looking at Apostle as your limit.
Mungu awakemee. Kama mchungaji wa kanisa hili aanze kushindana na mtume Ndegi, mwanamke wake, au mtume Ndegi na mume, basi hautaenda mbali, kwa sababu unamwangalia mtume kama kiukomo wako.
But I came to tell you, your limit is the grace in you.
Lakini nimekuja kukuambia mpaka wako ni neema ndani yako.
The limit is the grace in you.
Mpaka wako ni neema ndani yako.
And God has given you the Spirit without measure.
Na Mungu amekupa roho pasipo kipimo.
And the Bible says he has put in us eternity.
Na Biblia inasema ametuweka ndani yetu umilele.
Although man cannot fathom, you are dangerous.
Japokuwa mwanadamu hawezi kuiona. Wewe ni hatari.
You can do beyond you have ever imagined.
Unaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo umekutafakari.
I pray that your imagination will not limit you.
Ninaomba kwamba fikra zako zisikuziwekee mipaka.
I pray that you will dream big.
Ninaomba kwamba utaota ndoto kubwa.
I pray, Apostle Ndegi, that here where you are, it's only the beginning.
Ninaomba Mtume Ndegi kwamba hapa ulipo ni mwanzo tu.
You will have stadiums.
Utakuwa na viwanja.
Dream big.
Ota ndoto kubwa.
I said dream big, because God who is in you is bigger than your dreams.
Nasema ota ndoto kubwa, kwa sababu Mungu aliye ndani yako ni mkubwa zaidi ya ndoto zako.
The Lord in you, he says to you, ask of me and I will give you Nations.
Bwana ndani yako anakuambia wewe, niombe mimi na nitakupatia Mataifa.
He does not say cities.
Hajasema miji.
He does not say towns.
Hajasema miji.
He says, ask of me and I will give you nations as your inheritance.
Anasema niombe mimi na nitakupatia mataifa kama urithi wako.
Why have you limited the Holy One of Israel?
Kwa nini una mpaka? Kwa nini umeweka mpaka mtakatifu wa Israeli?
Why?
Kwa nini?
Kwa nini umemwekea Mungu mipaka? Amesema niulize, mimi nitakupa nchi kama urithi wako. I'll give you nations.
Atakupa mataifa.
He will give you big businesses.
Atakupa biashara kubwa.
You shall be multi-millionaires.
Wewe utakuwa milionea.
Not in shillings, but in dollars.
Sio katika shilingi, lakini katika dola.
I know what I'm talking about.
Najua ninachokizungumzia.
Some of my friends are billionaires in dollars.
Baadhi ya marafiki zangu ni mabilionea katika dola.
I told you one of them.
Nilikwambia mmoja wao
He may even be listening through Facebook.
anaweza kana sisi kupitia Facebook.
Strive Masiyiwa, the founder of Econet.
Anaitwa Strive Masiyiwa, ambaye ndio mfounder wa Econet.
He began with nothing.
Alianza pasipo kitu.
He told me, brother, I went shopping without money, but with God.
Aliniambia, ndugu yangu, nilienda kufanya shopping pasipo fedha, lakini na Mungu.
Oh, Rabba Shataba. There is a realm where you cannot use cash because cash is not there.
Kuna kiwango ambao huwezi kutumia fedha, kwa sababu fedha haiko pale.
Because the money now my brother is handling is billions of dollars.
Kwa sababu fedha sasa ambaye ndugu yangu anazo ni bilioni za dola, bilioni za dola, za dola.
Sio milioni, billion of dollars. When my wife passed away, he located me.
Mke wangu alipofariki alinipeleka,
And he located me. Akanitafuta.
alinitafuta na akaniambia, ndugu yangu, nimesikia, nifanye nini ili kukusaidia?
And he called me, brother, I have heard. What can I do to help you? Are you listening what I'm saying?
Unasikia ninachokwambia?
But I know how he started.
Lakini najua alivyoanza.
Do you know how he started?
Najua alivyoanza.
Prayer, prayer, and faith.
Maombi, maombi na imani.
You need faith to be a billionaire.
Unahitaji imani ili kuwa bilionea.
You need faith to be a millionaire.
Unahitaji imani kuwa milionea.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachokwambia?
You need extraordinary faith for the marketplace.
Unahitaji imani ya kiwango cha juu kwa ajili ya sokoni.
He has extraordinary faith, but he's a man of prayer.
Imani ya kiwango cha juu. Huyu lakini mtu wa maombi.
Every year, he has to pray and fast for 21 days or 40.
Kila mwaka lazima afunge na kuomba kwa siku 21 au 40.
And in every business, they have an altar.
Na katika kila biashara wana madhabahu.
I liked so much the heart I saw this morning.
Naipenda sana moyo niliouona asubuhi ya leo, vile ambavyo unawainua watoto wako ili kukua katika biashara.
How you are promoting your sons and daughters to grow in business. But let me encourage them.
Lakini wacha nikutie moyo, sikiliza,
Listen. He that owns the altar, he that owns the altar, he owns the land.
yeye anayemiliki madhabahu, yeye anayemiliki madhabahu anaimiliki ardhi.
That's why the first thing the patriarchal fathers, the fathers, the Abrahams, the Isaacs, the Jacobs, the first thing they did was not to build a house, was to raise an altar.
Ndio maana jambo la kwanza, lakini baba yako wakina Abraham, wakina Isaka, wakina Yakobo, jambo la kwanza waliofanya haikuwa kujenga nyumba, lakini kwa ni kuinua madhabahu.
Because once you establish an altar, it means you have possessed that land.
Kwa sababu unapojenga madhabahu inamaanisha umemiliki hiyo ardhi.
Haven't you seen how the Indians and the Hindus, even in their shops, they have altars, they have gods?
Hujawahi kuona Wahindi na Wahindu hata katika maduka yao wana madhabahu, wana miungu, imani
Many faiths, many faiths, they have altars.
nyingi, wana madhabahu.
But the church, you think you can compete against the witches, against the Freemasons who sacrifice blood and who do all those things without you raising an altar?
Lakini kanisa, unadhani mnaweza mkashindana juu ya wachawi, juu ya mafreemason ambao wanatoa damu na wanafanya vitu hivyo vyote pasipo wewe kuinua madhabahu?
And people will tell you the altar is for the Old Testament.
Na watu watakwambia madhabahu ni kwa ajili ya agano la kale.
You have not understood.
Haujaelewa.
The Bible says in Psalm 110 verse 1, my Lord spoke to my Lord, sit down at my right hand until I make your enemies your footstool.
Biblia inasema katika Zaburi 110 mstari wa kwanza, Bwana wangu alizungumza na Mungu wangu akikaa katika mkono wangu wa kuume, na mpaka nitafanya maadui zako sema kanyaga huko huko kanyagia. Yes, yes,
Aha, come on now, move. I can move. Yes, until I make your enemies your footstool.
mpaka nitafanya maadui zako nyayo zako.
Excuse me.
Tafadhali, unahitaji maadui, unahitaji maadui.
You need some enemies. You need some enemies. Without enemies, where are You going to put your feet?
Pasipo maadui, Utaweka wapi miguu yako?
Utapumzikia wapi?
Wapi?
How are you going to relax without your enemies?
Utapumzikaje pasipo maadui zako?
Oh yes.
Ndio.
And then he says, out of Zion a road shall come, the word shall come, and your troops, your soldiers shall be willing in the day of battle.
Alafu anasema kupita kutoka Sayuni Bwana atakuja, neno itakuja, na majeshi yako, majeshi yako yatakuwa katika siku za vita.
And in verse 4, he says, he has sworn, he has sworn, and he has sworn, ameapa, and he will not change his mind.
Na katika mstari wa 4 anasema ameona, ameapa na atabadilisha akili yake.
You are my priest in the order of Melchizedek.
Wewe ni kuhani wangu katika mpango wa Melkizedek.
Now Jesus is coming in the order.
Sasa Yesu anakuja katika mpango, alikuja katika mpango wa Melkizedek, hakuja katika mpango wa Aaron, lakini katika mpango wa Melkizedek.
He came in the order of Melchizedek. He did not come in the order of Aaron, but in the order of Melchizedek. When Jesus came, he shut,
Wakati Yesu alipokuja alikata, alifunga,
akafunga kabisa, the Aaronic priesthood, and he introduced
na akatambulisha ukuhani mwingine wa Melkizedek.
another priesthood of Melchizedek. Now, it simply meant Jesus has come as a priest, but also as a high priest.
Sasa hiyo inamaanisha Yesu amekuja kama kuhani, lakini pia kama kuhani mkuu.
Now, as a high priest, Jesus has a problem.
Sasa kama kuhani mkuu, Yesu alikuwa na tatizo.
Jesus has a problem because he's a high priest.
Yesu ana tatizo kwa sababu ni kuhani mkuu.
Now, if you are the prime minister, if you are a prime minister, you must have other ministers.
Lakini sasa kama wewe ni waziri mkuu, kama wewe ni waziri mkuu, lazima uwe na mawaziri wengine.
If you are the chief justice, you must have other judges.
Kama wewe ndio hakimu mkuu, lazima uwe na mahakimu wengine.
If you are the high priest, you must have other priests.
Kama wewe ni kuhani mkuu, lazima uwe na makuhani wengine.
So Jesus, in Revelation chapter
Kwa hiyo Yesu katika Ufunuo,
1 1, verse 5 to 6, Jesus goes to the cross.
katika Ufunuo sura ya kwanza sura mstari wa 5 2:6, Yesu anaenda msalabani na kufa, alafu anakununua wewe, anakununua wewe, anakununua wewe kando ya damu yake, anakusafisha, anakusafisha.
He dies. And then he buys you. He buys you with his blood. He washes you. He washes you. Now he makes you a priest and a king in the order of Melchizedek.
Sasa anakufanya wewe kuhani na mfalme katika mpango wa Melkizedek.
Now Jesus, he has priests.
Sasa Yesu ni kuhani, ana makuhani.
Now, you cannot have a priest without an altar.
Sasa huwezi kuwa na makuhani pia bila madhabahu.
Yeah, you cannot have a priest without an altar.
Huwezi kuwa na kuhani bila madhabahu.
Ladies and gentlemen, he that owns the altar has to, he that owns the land has to establish an altar.
Mabibi na mabwana, yeye anamiliki madhabahu, yeye ambaye anamiliki ardhi lazima aithibitishe madhabahu.
The one who owns the altar owns the land.
Yeye anamiliki madhabahu, anamiliki ardhi.
So now God created Adam, and Adam, he gave back his power to Lucifer.
Kwa hiyo sasa Mungu anamuumba Adam, na Adam akampa shetani nguvu zake.
Say it again.
Adam alimpa shetani nguvu zake.
Say it again.
Adam alimpa shetani nguvu zake.
He took the world and the world and gave it to Lucifer.
Alichukua neno, alichukua dunia na kumpa shetani.
And Jesus and Jehovah has to take back the world.
Na Yesu na Jehova alibidi achukue tena dunia.
So how does he do it?
Kwa hiyo anafanyaje?
God has to do it legally.
Mungu inabidi afanye kwa haraka.
He do it legally.
Alifanya kwa haki, kwa sheria.
He do it legally, yes.
Alifanya kwa sheria.
Yes, he do it legally.
Alifanya kwa sheria.
So how does he do it?
Kwa anafanyaje?
This is how he does it.
Hivi ndivyo anavyofanya.
God decides
Mungu anaamua, Mungu anaamua kujenga madhabahu.
to build an altar. So he sends.
Kwa anasema ili kuweza kuwa na madhabahu, ili kuwa na madhabahu lazima uwe na kuhani.
So to have an altar, you must have a priest. Number two, you must have a sacrifice.
Jambo la pili, lazima uwe na dhabihu.
You have to have a sacrifice.
Lazima uwe na dhabihu.
Number three, you have to have land.
Jambo la tatu, lazima uwe na damu.
So Jesus, God Jehovah, he said, who shall be my high priest?
Kwa hiyo Mungu Jehova anasema, nani atakuwa kuhani yangu mkuu?
And then he said, Jesus.
Alafu anasema Yesu.
Then he says, okay, let me look for a sacrifice.
Alafu anasema sawa, mwache na akatafuta dhabihu sasa.
Who shall be the sacrifice?
Nani atakuwa dhabihu?
Jesus.
Yesu.
Wow.
Wow.
So Jesus is the high priest.
Kwa hiyo Yesu ni kuhani mkuu.
So when he appears, he's walking.
Kwa alipotokea anatembea, so neno anasema, Yohana Mbatizaji anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu ambaye anakuja kuokoa dunia, ambaye anakuja kuondoa
John the Baptist says, behold, the Lamb of God that takes the world, that takes the sin of the world.
Say it again.
Mwanakondoo wa Mungu anayekuja kuondoa dhambi za dunia.
And you like that statement.
Na mnaipenda hiyo kauli,
But I don't think Jesus liked it.
lakini sidhani kama Yesu aliipenda,
Because that was a proclamation of death sentence.
kwa sababu hiyo ilikuwa ni kauli ya kifo,
Because a lamb must be slaughtered.
kwa sababu mwanakondoo lazima achinjwe.
So now Jesus, he says to them, no one can take my life unless I lay it.
Kwa sasa Yesu anawaambia hakuna anaweza kuondoa maisha yangu mpaka nitakapoila.
So Jesus is the high priest.
Kwa Yesu ni kuhani mkuu, na Yesu katika Ibrania anasema
And Jesus, in Hebrews, he says, you were not pleased with animals, but a body you prepared for me.
hamkupendezwa na wanyama, lakini mwili mlioniandalia mimi, mwili mlioniandalia mimi.
The body you prepared. So Jesus goes on the cross.
Kwa Yesu anakwenda pale msalabani, shetani hakujua kile ambacho Mungu alikuwa anafanya.
The devil did not know what God was doing. Demons were dancing.
Mapepo alikuwa anacheza, walikuwa wanacheza, walikuwa wanashangilia, walikuwa wanasema huyu mtu
They were dancing. They were having champagne. They said, this man, he troubled us. He cast us everywhere.
ametusumbua sana, alituondoa kila sehemu.
But on the cross, suddenly, Jesus shouted, it is finished.
Lakini msalabani kwa ghafla Yesu akapiga kelele, imekwisha.
In other words, Jesus gave Lucifer one blow
Kwa maneno mengine, Yesu alimpa shetani filimbi ngumi moja na akawa yuko chini.
and he was down. And you know what happened?
Na unajua nini kilitokea?
Now Jehovah God legally owns the earth.
Sasa Jehova Mungu kisheria akaimiliki dunia.
I came to tell you, the devil is illegal tenant.
Nimekuja kukwambia shetani anaishi hapa sio kisheria.
Bring, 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 bring. Help him as we finish. Clap for him, clap for him, clap for him, clap for him. Clap for him. Ladies and gentlemen, I want to tell you, the devil is an illegal tenant.
Mabibi na mabwana, nataka niwaambie, Ibilisi ni mpangaji si halali.
He's not allowed in your life.
Yeye haruhusiwi kwenye maisha yako.
He's not allowed in Kawe.
Haruhusiwi kwenye maisha yako.
He's not allowed in Kawe.
Haruhusiwi Kawe.
He's not allowed in Dar es Salaam.
Haruhusiwi Dar es Salaam.
He's not allowed in your business.
Haruhusiwi kwenye biashara yako.
He's not allowed in your marriage.
Haruhusiwi kwenye ndoa yako.
Because God, He has paid the price.
Kwa sababu Mungu amelipa gharama.
He established the altar at Calvary, at Golgotha, by the blood of Jesus.
Amejenga madhabahu pale Calvary, pale Golgotha, kwa damu ya Yesu.
Are you hearing?
Na nisikie mimi.
Sit down. So, you go into business.
Kwa hiyo unaenda kwenye biashara, madhabahu ya maombi iko wapi?
Where is the prayer altar? You have PhD.
Sorry.
You have your PhD.
Una PhD yako, degree ya tatu.
Yes, but where is the altar?
Madhabahu iko wapi?
You start business without prayer.
Umesoma biashara bila maombi. Unaanza biashara bila maombi.
Yes. And you start your day without an altar.
Unaianza siku bila madhabahu.
And you think you can become a millionaire when demons don't want to see Christians to prosper.
Wakati unataka kuwa milionea, wakati mapepo yameambiwa yasione Mkristo kuwa milionea.
You are doing business, but you only have access to small contracts.
Unafanya biashara lakini unapata miadi midogo.
But the heathens,
Lakini wapagani
they win contracts of $10 million, $2 million, $20 million.
wao wanapata mikataba ya mamilioni.
For you, if you win 50 million shillings, you will testify for 10 years.
Wewe ukipata mkataba wa milioni 50 utashuhudia miaka 10.
Ladies and gentlemen, something is happening in Tanzania.
Mabibi na mabwana, kuna jambo linatokea Tanzania,
Something is happening in Zambia.
jambo linatokea Zambia,
Something is happening in Africa.
jambo linatokea Afrika.
God is doing a new thing.
Mungu anafanya jambo jipya.
I heard what you said.
Nimesikia ulichosema.
You said about one of your sons that you want him to be a Dangote
Umesema juu ya kijana mtoto wako mmoja kwamba unataka awe Dangote wa Afrika na zaidi.
of Africa even more. And I came to tell you, it is possible and it shall be done, because it is God who opens doors Jesus!
Lakini nimekuja kusema kwako inawezekana na itakuwa hivyo, kwa sababu ni Mungu anayefungua milango Yesu.
You know what my friend told me?
Unajua rafiki yangu alichoniambia?
I know he wouldn't mind because it's recorded.
Najua hatajali kwa sababu mahubiri yanarekodiwa.
I was with him in South Africa and he said, my brother,
Nilikuwa naye kule Afrika Kusini na akaniambia, ndugu yangu,
my government thinks I'm supporting the opposition.
serikali yangu inadhani ninaunga mkono upinzani.
When actually, when they had a problem, I sent them $100 million.
Wakati walikuwa na shida niliwapa dola milioni 1. Milioni 100, dola milioni 100.
100 million from one man helping the government.
Dola milioni 100. Alisaidia serikali yake.
Jesus!
Yesu.
This is a man I have stayed with for 7 years.
Huyu ni mtu ambaye nimekaa naye kwa miaka 7.
We were praying together every time I was in Zimbabwe with my wife.
Tulikuwa tukiomba kwa pamoja kila mara tukutana Zimbabwe na mke wangu.
A great giver.
Huyu ni mtoaji mkubwa.
There is a wealth
Kuna utajiri
which is waiting for believers who are tested.
unasubiri waamini waliojaribiwa.
Tested in order to be trusted.
Waliojaribiwa ili waaminiwe.
Some of you, you cannot tithe.
Wengine hamuwezi kupita kutoa zaka.
You to tithe. That small salary you have, you fail to remove a tithe.
Mshahara mdogo ulionao unashindwa kutoa zaka.
That 1 million shillings, you fail to remove a tithe.
Hiyo milioni 1 mshahara unashindwa kutoa zaka.
How can God trust you with great wealth?
Mungu anawezaje kukuamini kwa utajiri mkubwa?
You have already failed.
Umekwisha kushindwa.
There is an opportunity here.
Kuna fursa hapa.
One man
Mtu mmoja anaweza akasema, mimi na mke wangu
can say, I and my wife, we are going to put tiles in this church.
tutaweka marumaru kanisa zima.
One family, they are not doing it for Apostle Ndegi.
Familia moja hawafanyi kwa ajili ya Apostle Ndegi, wanafanya kwa ajili ya Yesu.
They are doing it for Jesus. They know why God is blessing them.
Wanajua kwa nini Mungu anawabariki.
Wewe ukitoa hapa, humtolei Ndegi, umemtolea Mungu.
When you are giving here, you're not.
The problem is you have in mind man.
Tatizo lonalo wewe uliko kwenye ni mtu.
Hello?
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 Today,
Leo
I fire you from being poor.
na kufukuza kutoka kwenye umaskini.
I fire you.
Na kufukuza kutoka kwenye umaskini.
I fire you from average income.
Na kufukuza kutoka kwenye kipato cha kawaida.
I fire you from hand to mouth.
Na kufukuza kwenye kipato cha mdomoni tu, chakula tu.
Hand to mouth.
Chakula tu cha mdomoni.
Who told you that's the will of God?
Nani alikwambia kwamba ni mapenzi ya Mungu?
It is not the will of God.
Sio mapenzi ya Mungu.
Kila kitu ambacho unapata kinaenda kwenye mdomo wako. Kinaishia mdomoni mwako. That's not the will of God.
Hayo sio mapenzi ya Mungu.
Unacheka nikwambie. God said, I will give you bread to eat and seed to plant.
Mungu anasema nitakupa chakula na mbegu ya kupanda.
He gives two things: bread to eat and seed to plant.
Anatoa vitu viwili, mkate wa kula na mbegu ya kupanda.
What is your problem?
Tatizo lako ni nini?
Your job is to eat.
Kazi yako ni ya kula tu.
You don't even know what is to plant and what is to eat.
Hujui kipi cha kula, kipi cha kupanda.
Hata Mungu akikupa mbegu wewe unakula,
Even when God gives you a seed, you just eat.
atakuaminieje?
How can God trust you?
How is he going to trust you?
Atakuaminije?
He gives you $2,000.
Anakupa dola 2,000.
You use everything.
Unakula kila kitu.
Instead of taking $500,
Badala ya kuchukua dola 500, lete kanisani.
bring it to church. Finish the house of God.
Maliza kazi ya Mungu.
How can God trust you?
Mungu atakuaminije?
Sit down.
Tafadhali naomba mkae.
It is poverty that makes you consume everything on yourself.
Ni umaskini unaofanya ule kila kitu mwenyewe.
I don't care how much you have.
Sijali unapata kiasi gani.
Hata kama ni 100,000, usile yote.
Even if it is 100,000, don't eat everything.
Take out 10%.
Toa fungu la 10.
Ni ngapi hiyo?
Fungu 10,000.
From 100,000. 10,000.
Toa 10,000.
Give it.
Toa zaka.
Take another 20,000.
Toa tena 20,000.
Plant it as a seed in the church.
Panda kama mbegu kanisani.
Your seed must always be greater than your tithe.
Mbegu yako inatakiwa iwe kubwa kuliko zaka yako.
Hawajasikia, waambie.
Mbegu yako iwe kubwa kuliko zaka yako.
Wewe mtume fundisha.
Mbegu yako iwe kubwa kuliko zaka yako.
Nimesema fundisha, sikusema tafsiri. Fundisha Bwana.
Unatakiwa unapotoa mbegu iwe kubwa izidi fungu la 10. Ndio utaratibu.
Endelea Bwana, sijasema acha.
Huo ndio utaratibu, kwa sababu mbegu, kazi ya mbegu ni kutengeneza mtanuko, kutengeneza mpenyo. Ukitaka kutanuka ama kuongeza biashara au kuongezeka kiuchumi, lazima upande mbegu. Ndio maana mbegu lazima iwe kubwa kuliko zaka.
Asante. Unaona watoto wangu nimewafundisha vizuri. Huh? I was marking him. I was marking him.
Nilikuwa
Namtiki. Hallelujah.
namsaisha.
Now listen guys, listen friends.
Sikiliza, sikiliza rafiki.
Prayer, altar in the business.
Maombi, madhabahu kwenye biashara.
That's why I love this church.
Ndio maana nalipenda ile kanisa,
Because underground there,
kwa sababu chini hapa
there is prayer chamber.
kuna madhabahu ya maombi.
There is prayer there down.
Kuna madhabahu ya maombi.
Jesus. I've just built another house within 6 months.
Nimejenga nyumba nyingine ndani ya miezi 6.
You know what?
Unajua gani?
When you enter my house,
Ukiingia kwenye nyumba yangu,
the first thing you find,
jambo la kwanza utakalo kutana nalo madhabahu.
the altar. I have a problem with you.
Nina tatizo na nyinyi.
You build a house without an altar.
Unajenga nyumba yako bila madhabahu.
Una chumba cha watoto, chumba cha wageni, chumba cha kwako, lakini chumba cha kusoma, una ofisi, lakini chumba cha Mungu hamna, cha maombi.
You have a room for your children, you have a room for the visitors, you have your own room, you have a study room, you have your own office at home. But you don't have an altar at home.
Jamani,
A room for God. You don't have.
the house you will build now,
Nyumba utakaojenga sasa, nyumba utakaojenga sasa, lazima kuwe na madhabahu.
the house you will build now, there must be an altar. And in that altar, there is a carpet and a small table and a small chair.
Na ndani ya madhabahu lazima kuwe na zulia na meza ndogo na kiti kidogo.
And when I enter there, I don't enter with a phone.
Unapoingia kwenye hiyo madhabahu, usiingie na simu.
Even me, I don't enter with a phone.
Hata mimi ninapoingia kwenye chumba cha madhabahu siingie na simu.
Because when I enter there, no one is allowed to get me out.
Kwa kuwa nikiingia pale hakuna mtu anaruhusiwa kunitoa kwenye kile chumba, hata mke wangu anitoe.
Not even my wife. If I say I'm going to be there 2 hours,
Nikisema naingia huko madhabahuni masaa mawili, she has to respect,
lazima I aniheshimu. Because I have gone to talk to the God of my ministry.
kwa sababu nimeenda kuongea na Mungu wa huduma yangu.
Hata kama ni rais amepiga simu, lazima asubiri.
Even if there is a call from the president, he has to wait.
With all the respect, the president cannot disturb my prayer time with God.
Kwa heshima yote, rais hawezi kuingilia maombi yangu na Mungu.
Who is he before God?
Yeye ni nani mbele za Mungu?
And when I come out, that's fine, that's fine.
Nitapotoka kwenye chumba cha maombi, hapo sawa.
That's why hatujamheshimu Mungu
That's why we have not respected our God katika maisha yetu.
in our lives. I'm giving you a key of prosperity.
Na kupa funguo za mafanikio,
Prayer.
maombi, jenga madhabahu kwenye biashara yako, na hakikisha biashara yako
Raise an altar in your business and make sure your business also tithes from the profits.
inatoa zaka kutoka kwenye mapato kabla ya matumizi.
Don't tithe from your capital. You tithe from the profits you have made.
Unatoa zaka kutoka kwenye faida uliyoitengeneza.
So in conclusion,
Kwa kuhitimisha, Paulo anasema hatutaki kujivuna kwa kazi za watu wa himaya nyingine.
Paul says, we don't want to boast with work in another man's territory. Number two, we don't want to boast on work already done.
Jambo la pili, hatutaki kujivuna kwenye kazi ambayo imekwisha kufanyika.
We are looking ahead.
Tunaangalia mbele.
Living Water, Restoration, Potter's House.
Living Water, Restoration, Potter's House.
Thank God for what you have done.
Mshukuru Mungu kwa ulichokifanya.
But don't look back.
Na usiangalie nyuma.
Don't boast of work already done.
Usijivune kwa kazi iliyokwisha kufanyika.
Listen, pastors.
Sikilizeni wachungaji.
You can pack this church,
Unaweza ukajaza kanisa hili hata mkawa na ibada tatu,
even 3 services. That's not success.
bado hayo sio mafanikio.
To pack a church is not success.
Kujaza kanisa sio mafanikio.
But I'll tell you what is success.
Nitakwambia mafanikio ni nini?
To finish your assignment.
Ni kumaliza kazi uliyopewa kufanya.
Because God may have called you to pastor a nation and you are pastoring a township.
Huenda Mungu amekuita uchunge nchi au taifa, afu wewe unachunga sehemu ndogo.
Some of you, your assignment was not even to preach.
Baadhi yenu kazi yenu sio kuhubiri,
It's to give birth.
ni kuzaa, kuzaa vitu.
Yes, just to give birth. Usicheke.
Don't love.
Usicheke.
Don't love.
Mary gave birth to Jesus
Mariam alimzaa Yesu
and raised Jesus.
na akamlea Yesu.
That was powerful ministry.
Ndio huduma yake yenye nguvu aliyopewa.
And look at what Jesus did.
Ona Yesu alichokifanya.
Now you think my mother had no ministry.
Sasa ninyi mnadhani mama yangu alikuwa na huduma?
My mother had a powerful ministry.
Mama yangu alikuwa na huduma kubwa.
She gave birth to a prophet and raised this prophet who is blessing all of you.
Alimzaa nabii na akamlea nabii ambaye anawabariki nyote.
So don't judge your neighbor to be a failure. You never called him.
Usimhukumu jirani yako kwamba ameshindwa, wewe hujamuita.
Umenielewa? Tuko pamoja.
Are we together?
So you have to know your assignment.
So lazima ujue kazi yako ni nini.
I believe for him,
Ninaamini kwake yeye sio kujaza kanisa kama hili,
it is not to pack a church like this one. It's to plant thousands of churches.
ni kupanda makanisa, maelfu ya makanisa, sio tu Tanzania, Afrika.
Not only in Tanzania, in Africa. So if he doesn't do that, then he has failed.
Kwa asipofanya hivyo atakuwa ameshindwa.
But for somebody else to pack this church, it is tremendous success.
Lakini kwa wengine kujaza kanisa ni mafanikio makubwa.
It follows on the assignment God has given you.
Inategemea kazi ambayo Mungu amekupa.
So don't measure yourself with another man. That's foolishness.
Kwa hiyo usijilinganishe au usijipime na mtu mwingine. Huo ni ujinga.
And don't be inferior.
Na wala usijione duni.
When others succeed, celebrate them.
Wengine wakifanikiwa washerekee.
Celebrate them.
Washerekee.
Wandamba is celebrating Apostle Ndegi and his wife for this lovely old building.
Yes, mimi na mke wangu tunasherehekea Lilian na Ndege kwa kazi.
We are happy because this is the kingdom of God.
Tuna furaha kwa sababu huu ni ufalme wa Mungu.
If you have jealousy, then you have a demon.
Kama una wivu basi una mapepo.
Because this is not for him, it is for Jesus.
Kwa sababu hii sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya Yesu.
Alafu na Yesu anapokea utukufu.
Then Jesus is living glory.
You know what?
Unajua nini?
I never preach to finish. I never preach to finish.
Sijawahi kuhubiri kumaliza.
Because I have never finished.
Kwa sababu sijawahi kumaliza kuhubiri.
So I just stop.
Kwa hiyo naacha tu.
So now I have stopped.
Kwa sasa naacha kuhubiri.
Because you are tired since morning.
Kwa sababu mmechoka tangu asubuhi mko hapa.
To be continued
Kwa hiyo ujumbe utaendelea.
whenever God sends me back.
Wakati wote Mungu akinirudisha tena hapa.
Know the grace.
Jua neema yako.
After grace, rank comes.
Baada ya neema ndipo vyeo vinafuata.
We are not the same
Hatuko sawa kwenye vyeo, hatuko sawa.
in rank. Because rank goes with authority.
Kwa sababu vyeo vinaenda na mamlaka.
But there are also empty ranks,
Lakini pia kuna vyeo vitupu
which is not backed with authority.
ambavyo havina mamlaka.
May you stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want to pray,
Nataka kuomba.
but before I pray, I want you to bring your offering for tonight.
Kabla sijaomba, nataka ulete sadaka yako kwa ajili ya jioni ya leo.
The normal offering. Don't put it there,
Sadaka yako ya kawaida, usiweke mle ndani.
because I want to release something.
Nataka kuachilia kitu.
I want to pray for grace, which is already there.
Nataka kuomba kwa ajili ya neema ambayo tayari iko ndani yako.
I want to release you
Nataka kukuachilia wewe kwenye neema yako.
in your grace. I want to release you
Nataka kukuachilia wewe kwenye neema yako.
into your grace. And I want to release the grace in you.
Nataka kuachilia neema iliyoko ndani yako.
You will not die before you finish your assignment.
Hutakufa kabla hujakamilisha kazi yako.
Some of you are not preachers.
Baadhi yenu sio wahubiri.
Some of you, God has called you to make money
Wengine Mungu amewaita kutengeneza pesa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
for the kingdom of God. That's your assignment.
Hiyo ndo kazi yako.
Know your assignment.
Ijue kazi yako.
Some of you are prayer warriors.
Wengine ni waombaji.
You are stopping the devil and his activities.
Mnazuia kazi ya ibilisi.
The number one target by the enemy, it is him.
Ni mtu wa kwanza ambaye amelengwa na adui ni yeye.
If it is potters, it is him.
Kama ni Potter's House ni mimi.
If it is restoration, it's me.
Kama ni restoration ni bishop.
And Tumwidike and others.
Na Tumwidike na wengine.
So you pray for us.
Kwa tuombee,
Don't judge us.
usituhukumu.
Don't condemn us when you don't even pray for us.
Usituhukumu wakati hata utuombei.
When you pray for us, you cover us, you protect us.
Unapotuombea unatukinga, unatukinga.
We will not beg for money from you, but we will beg for prayer.
Hatutaomba pesa toka kwako, tutaomba maombi.
Because without prayer, we can't do it.
Kwa sababu bila maombi hatuwezi kufanya chochote.
We pray, but like Moses, sometimes we are tired.
Tunaomba. Kama Musa, wakati mwingine tunachoka
I'm releasing you into your grace.
na kuachilia kwenda kwenye neema yako.
You know what God is telling me?
Oya, kitu ambacho Mungu ananiambia, kuna mwanamke hapa
There is a lady here. She's not very much educated, but she has been gifted by God
hajasoma sana, lakini Mungu amempa kipawa,
with a gift of miracles,
kwa kipawa cha miujiza,
but she has not started to walk in it very much.
lakini bado hajaanza kutembea kwenye hicho kipawa.
She knows a bit, but she hasn't.
Anajua kwa kiasi, lakini bado hajaanza kutembea.
She has done it a bit, but she has not.
Amefanya kidogo na hajafanya sana.
And God is revealing that lady.
Na Mungu anafunua juu ya yule mwanamke.
Don't measure yourself by the education you have or you do not have.
Usijipime kwa elimu ulionayo ama elimu usionayo.
Look at the grace in you.
Itazame neema iliyoko ndani yako.
Bring your seed, bring it here on the altar.
Lete mbegu yako hapa madhabahuni.
Bring it at my feet.
Lete hapa kwenye miguu yangu.
That is your offering for today.
Hiyo ndio sadaka yako ya leo.
Bring it, put it on the altar.
Ilete hapa kwenye madhabahu.
Put it on the altar and go back to your seat.
Ilete hapa kwenye madhabahu, nenda kakae.
And I'm going to pray
Na nitaenda kuomba
that the Lord will release you.
ili kwamba Bwana akuachilie.
I declare the Lord to release the grace.
Ninatamka Mungu achilie neema.
Be released in your grace.
Achiliwa kwenye neema yako.
Prosper.
Fanikiwa, ongezeka, fika duniani kote.
Increase. God is not a respecter of men.
Mungu hapendelei mtu.
He's a respecter of his word.
Mungu analiheshimu neno lake.
He says, Jacob I loved, Esau I did not.
Anasema, Yakobo nampenda, Esau sikumpenda.
God is a God who is sovereign.
Mungu ni Mungu mwenye maamuzi ya haki.
He will use the one he has chosen to use.
Atamtumia aliyemchagua kumtumia.
You may not be a favorite of your father,
Unaweza usiwe mtoto mpendwa wa baba yako, lakini wewe ni mtoto mpendwa wa Mungu.
but you are God's favorite. You may not even be my favorite,
Unaweza usiwe mtoto mpendwa kwangu,
but God has a final say
lakini Mungu ni mwamuzi wa mwisho juu yako.
over your life.
Mungu ana usemi wa mwisho juu yako.
Now I cannot go without praying for Apostle Ndegi and his wife.
Sasa siwezi kwenda bila kumwombea Apostle Ndegi na mke wake.
Please come forward.
Tafadhali naomba mpite mbele.
Stretch forth your hands towards them.
Inua mikono yako, nyosha mikono yako kuelekea.
Stretch your hands.
Nyosha mikono yako kuelekea.
My Father, my God, it was not by accident
Baba yangu, Mungu wangu, haikuwa kwa bahati mbaya
that you brought them together in the holy matrimony.
kwamba Bwana uliwaleta kwenye ndoa hii
Before they were born, you wrote their story.
kabla hawajazaliwa. Uliandika habari yao.
That's why today, every negative word spoken against them,
Na ndio maana leo kila maneno hasi yaliongelewa kinyume chao na yavunja.
I break them. Every curse pronounced over their lives shall not succeed.
Kila laana iliyotamkwa kwenye maisha yao haitafanikiwa.
Who can curse what God has already blessed?
Nani awezaye kulaani kitu ambacho Mungu amebariki?
Now, in the name of Jesus, I speak to you, Lucifer, and you ruler spirit of Tanzania
Sasa kwa jina la Yesu nasema kwako Lucifer, na wewe nguvu unayetawala anga la Tanzania,
that rules Dar es Salaam and rules Tanzania, you shall not succeed over their lives.
inayotawala Dar es Salaam, iliyo nguvu inayotawala Tanzania, hutafanikiwa juu ya maisha yao na kuzuia
I stop you by the authority God has given me.
kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa.
In the name of Jesus, they shall not die prematurely.
Kwa jina la Yesu, hawatakufa kabla wakati wao.
All forces of premature death,
Kila laana za kufa mapema nazifuta.
I cancel them. Every spirit sent by the devil to bring confusion, oppression and depression and discouragement, I bind it in the name of Jesus.
Kila roho zilizotumwa na Ibilisi kuleta mkanganyiko, mikandamizo na msongo, naivunja, nafunga kwa jina la Yesu, na waachilia kwenda kiwango kingine cha kazi waliopewa na Mungu, cha huduma waliopewa na Mungu.
I release them to the next level of their assignment and of their ministry. May you succeed as a marriage.
Nendeni mkafanikiwe kama ndoa.
Nothing shall set you apart.
Hakuna kitakachowatenganisha.
Every principality of divorce shall not succeed.
Kila mamlaka ya kuachana haitafanikiwa.
Every principality of poverty shall not succeed.
Kila nguvu ya umaskini haitafanikiwa.
Every principality of premature death shall not succeed.
Kila mamlaka ya kufa mapema haitafanikiwa.
You shall overtake.
Utawapita waliotangulia, utakimbia kwa kasi.
You will run with speed. The Lord says, forget about the former things, because I'm doing a new thing.
Bwana anasema sahau yaliyopita, kwa kuwa ninafanya jambo jipya.
I am counting on you, says the Lord.
Ninakuhesabu, asema Bwana.
You have lost some sons, but many sons are coming and many daughters are coming whom you cannot count, says the Lord.
Umepoteza wana, lakini wana wengi wanakuja, mabinti wengi wanakuja ambao hutawahesabu, asema Bwana.
I've given you authority.
Nimekupa mamlaka.
Your tongue is anointed.
Ni ulimi wako umepakwa mafuta, utakachosema kitakuwa sheria.
What you speak becomes law. So be careful what you speak, because whatever you speak,
Kwa hiyo mwangalifu unasema nini? Kwa chochote utakachosema kitakwenda kutimia.
it shall come to pass. That's how I have anointed your tongue,
Ndio maana nimepaka mafuta ulimi wako, asema Bwana.
says the Lord. Amen and amen.
Amen, amen.
Let's give a clap offering to God.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
I love you, my daughter.
Nakupenda binti yangu.
And I love you, sir. I love you, my son.
Nakupenda, nakupenda mwanangu.
And I love this family. And I love your children.
Nakupenda familia yako. Napenda watoto wako.
And I love your church.
Anapenda kanisa lako.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Amina. Mwinulie Mungu mikono yako, mwambie Bwana asante. Amesema na maisha yako, anza kumwambia Bwana asante. Amekufanyia mahudumio makuu. Leo ni siku ya 4. Bwana ametenda makuu, amekuinua, ameifanya misingi mipya kwenye maisha yako. Huku ukipiga makofi, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Ukamilifu wake unatenda makuu.
Ukamilifu wake unatenda makuu. Hautarudi ulipokuwa. Hautarudi ulipokuwa. Unakwenda juu, unakwenda mbele. Yaliyonenwa yamethibitika, yametiwa muhuri kwamba ni kweli. Hayataibiwa, hayatanyang'anywa, hayatang'olewa, hayatachuja, hayatanyaushwa, maana Bwana ameamuru. Pigia Mungu makofi na sifa. Haleluya.